Lakini Roho Mtakatifu anasema anafinyanga tena kila kilichoharibika, kila kilichoharibika, kila kilichoharibika, kila kilichoharibika, kila kilichoharibika. Sahi, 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 sahi. Yuko anafanya, yuko anafanya, yuko anafanya, yuko anafanya. Raba shaka rebo sika manda raba saka rebo shaka rebo shaka mama mama seke ribo saka mande reba shaka ribo sika ka rapo shaka rama yate raba sika rapokoko shaka raba saka mate raba sika remo mamo yanda repopo saka rimaya sakaya ekoko yabasa riboko ramayanda ekakaka rapopo saka. Hey. Baba sika ndele bobo shika reka mama mama yende bobo si reka kakanda la baba shaka rebo kotoko saka. Baba unafinyanga, Yesu unafinyanga, asante Yesu unafinyanga, asante Yesu unafinyanga, asante. Ndio Bwana, ndio Bwana. Raka yata mata raba sika ya manda Baba Saka Rema mama yando Rema mama mama saka Yebaba shakata Remandere bobo sika Rimo mama yando Rema yandela baba sika Rekabasi Ebo shaka. Ndivyo ulivyo wewe ni mfinyanzi sakata vilivyoharibika unavifinyanga tena, wavifinyanga tena, wavifinyanga tena, wavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Yes, yes, Lord.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, wavifinyanga tena, wavifinyanga tena, wavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, wavifinyanga tena, wavifinyanga tena, wavifinyanga tena. Yesu, ndivyo ulivyo Bwana, wewe Wewe jina lako ndivyo lilivyo Mungu, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu, mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe Mungu? Unatupandisha utukufu hadi utukufu, ndiwe Mungu. Umesema wewe jina lako ndivyo lilivyo Mungu, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwanadamu ni nani wa kulinganishwa na wewe Mungu? Umesema wewe jina lako niko ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, ndiwe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Hata mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Mungu wa kuabudiwa, heshimiwa, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima, heshima. Nani kama wewe? Hakuna. Hey Yesu, na wewe, na wewe Bwana wa kuabudiwa, heshimiwa, Yabosaka, e Mungu wewe, Bwana wa kupewa sifa, pewa sifa, ni wewe, e Mungu wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, e Mungu wewe, nani kama wewe? Hakuna. Nawe, na wewe Bwana wa kuabudiwa, Ebosaka, e Mungu wa kupewa sifa, pewa sifa, Yesu na utukufu. E Mungu wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu wastahili wa wote.
Hebu inua sauti yako pale ulipo, nenda mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu na ya ajabu juu ya maisha yako, kwa yale ambayo amekutendea kwa uzima na afya, kibali amekusaidia hata sasa, kwako yeye ni Ebeneza. Tazama, nikaona kiti cha enzi kimezungukwa na maserafi na makerubi na wazee 24 na malaika maelfu kwa maelfu wakitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu zimejawa na utukufu wako. Hakika ndiwe unayestahili, e mfalme wa wafalme, Bwana Mungu, tunakutukuza na kuliadhimisha jina lako. Hakuna wa kuabudiwa bali ni wewe pekee, e Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu Jehova. Tunakushukuru kwa yale ambayo umetukirimia. Tunakushukuru kwa nafasi na kibali tena hiki ambacho umetupa e Bwana, katika uweza Jehova, katika hekima na maarifa yako ya kipekee Jehova, tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, uliojaa nguvu na kibali. Hakika mfalme wa wafalme, tunaungana na hao wote waliokuzunguka e Bwana kwenye hiyo mbingu mfalme, wakikutukuza. Nasi mioyo yetu Mungu inainua shukrani mbele za uso wako. Upokee e Bwana shukrani za mioyo yetu kwa sababu ya matendo yako makuu na ya ajabu. Hatukujua ya kwamba siku hii ya leo tutakuwa nyumbani mwako Jehova Kristo Yesu. Hatuna cha kukupa na hatuna mahali pa kwenda. Zaidi ya yote tutakuja mbele zako, kwa kuwa wewe ndiwe mtoa uzima, wewe ndiwe utupae amani, wewe ndiwe utuponyaye, wewe ndiwe unayetuuisha e Bwana, wewe ndiwe pekee umkemeaye shetani na kutuachilia maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, muone mtoto wako huyu e Bwana, amekukimbilia wewe, asiaibike milele. Neno lako linasema Jehova, kama milima inavyoizunguka Yerusalemu ndivyo wanavyozunguka watu wako e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, hautanyamaza kimya, maana wewe si mwanadamu hata ukasema uongo. Hiyo Jehova Kristo Yesu inatudhihirishia kwamba sikio lako si zito Jehova Kristo Yesu, ukashindwa kusikia maombi yetu, maana unasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Jehova Kristo Yesu, tumeliona pendo lako la ajabu sana kwenye maisha yetu. Tunakutukuza na kuliadhimisha jina lako. Sante kwa matendo yako makuu. Pokea sifa za mioyo yetu e Bwana. Sante kwa ajili ya ibada hii ya Evening Glory ya kwanza katikati ya mwaka huu e Bwana. Sikufaa kuwa hapa, lakini kwa sababu ya matendo yako makuu na tendo lako Jehova Kristo Yesu lisilokuwa na kipimo. Sante kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana. Mungu, mpe tena neema na nafasi ya kipekee ya kutumika kwenye madhabahu yako jioni hii ya leo. Mwalimu Injinia Goodluck Mushi, ninamwombea e Bwana, umpake mafuta tena, uinue pembe yake Jehova Kristo Yesu kwa uweza wako mkuu na uweza wa Roho Mtakatifu, ukimfunika katika utukufu wako e Bwana, ili yale yaliyo mapenzi yako na neno lako likatimize lile ambalo umekusudia e Bwana juu ya maisha yetu, kwa kuwa sifa na heshima na utukufu na adhama na hekima na uweza e Bwana na ukombozi, vyote hivi vina wewe Jehova. Pokea sifa za mioyo yetu, kwa kuwa wewe ndio unayestahili siku zote, wewe uliye Alfa na Omega katika utukufu wako. Haleluya. Washindi wangeongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ungempigia tena Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana Yesu. Watu ambao wamejaliwa afya na uzima kwenye ibada ya Evening Glory ya kwanza ya mwaka huu, ungeongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana Praise Team, na neema ya Bwana endelee kuwa pamoja nanyi. Tungemshukuru Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa ajili ya hawa watumishi wa Bwana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mchungaji baba yetu Daktari Eliona Kimaro, tunawakaribisha watu wote popote pale mlipo, karibuni sana kwenye ibada hii ya Evening Glory ya kwanza ya mwaka huu 2022. Ni neema yake Kristo Yesu kuwa juu ya maisha yetu. Wale ndugu zetu kwa njia ya radio, kwa njia ya Rab TV na TV online, karibuni sana kwenye ibada inayorushwa moja kwa moja kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema na kibali ambacho ametujalia siku hii ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye anatupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro, tunamshukuru Mungu sana kwa kibali na neema na nafasi na kumtuma mtumishi wake na yeye kuwa mtii, Mwalimu Injinia Goodluck Mushi. Mungu akubariki sana. Tunamtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kukubali kuanza wiki hii na kutumika kwenye madhabahu yake.
Katika upako wa Alfa. Neema ya Bwana endelee kuwa pamoja na wewe. Na sasa nikukaribishe, karibu mtumikie Bwana kwa moyo wa furaha tena jioni hii ya leo. Na ngongeza makofi ni kwa ajili ya Yesu. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena neema jioni ya leo kuweza kuwa katika madhabahu hii, kwa wale ambao Mungu ametupa kibali cha kuweza kufika katika nyumba ya Bwana, lakini na wale ambao wanatufuatilia live kupitia YouTube, wanaotufuatilia kupitia TV, Rabi TV, na wanaotufuatilia kupitia redio mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na tumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake katika madhabahu hii ambao Mungu ameendelea kuwatumia akiongozwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro, mchungaji Ana na watumishi wote katika madhabahu hii, kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwapigania na kuwatetea zaidi sana, tukapata kibali kutumika pamoja nao. Naomba tupungiane kama ishara ya kusalimiana katika Evening Glory ya kwanza ya mwaka 2022. Ungempigia Yesu makofi mengi kabisa. Haleluya. Nikuombe ufungue pamoja nami kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 ule mstari wa 8. Kitabu kile cha Waamuzi mlango ule wa 5 na tutasoma mstari wa 8. Biblia inasema, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari ule wa kwanza na tutasoma mpaka mstari wa pili. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nami nitasoma tena katika jina la Yesu. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Na tutulie tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu, ni neema ya ajabu uliyotupa katika maisha yetu. Nasi tunaendelea kukushukuru na tunaendelea kuomba kwamba tunahitaji neema yako tena jioni ya leo uliyotupa. Umesema nasi tumekusikia katika sifa na katika kuabudu, tumeona neema yako. Saa imefika kwenda kusikia neno lako, utufundishe. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kwanza ndani yangu, juu yangu, na uwe pamoja nasi. Kila mmoja akapate kuelewa kile ambacho umekikusudia jioni ya leo. Na tunazivunja kazi zote za adui, hazina mamlaka katika mafundisho haya. Shauri lako likapate kusimama, na Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi. Zaidi ya yote Yesu, Mungu, tukuze mwanao mpendwa Yesu Kristo katika madhabahu hii. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Asubuhi tumeweza kuanza kichwa kinachosema vita langoni, vita langoni, na tunakuwa na kichwa kidogo, mwanzo wa miezi, mwanzo wa miezi, na wazo ambalo tutaenda nalo katika siku ambazo ametupa katika lango la mwaka 2022, na tutazungumza juu ya endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Unaweza ukamwambia jirani yako, endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Haleluya. Na kile kitabu cha Wafalme, kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa 24 ndicho kitabu ambacho tunapata hilo wazo kubwa, endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Na katika hiyo mstari Biblia inasema ni wakati ule mtumishi yule mama Mshunami alivyofiwa na yule mtoto wake, wakati anaenda kwa Elisha, alimtandika punda akapanda, akamwambia mtumishi wake, muendeshe huyu punda, endelea mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kwa hiyo tuna kauli hiyo ya kutembea nayo tunapojua mwaka huu Mungu ametupa neno linalosema tabasamu tena, na tukiwa tuna uhakika wa kutabasamu. Asubuhi tulizungumza kidogo kwa ajili ya kuweka msingi, na tulisema tunapozungumza juu ya lango, lango ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho. Lango ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho inayopitisha vitu kwa ajili ya majira mapya kwenda kwa mtu au kwenda kwa watu. Ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho ambayo inapitisha vitu vya majira mapya kwenda kwa mtu au kwa watu kutoka katika ulimwengu wa roho. Na asubuhi tumezungumza kwa kirefu kidogo kwa habari ya lango, na tuliweza kuzungumza hapa tukaona jinsi ambavyo kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 8 Biblia inasema walichagua miungu mipya, kukawepo vita malangoni. Walichagua miungu mipya, kukawepo vita malangoni. Na pale Biblia inahusianisha kati ya vita kwenye lango na miungu walioichagua. Maana yake katika ulimwengu wa roho tunapozungumza vita langoni, tunazungumza vita ya kimiungu ambayo langoni adui anapigana kwa ajili ya kuzuia kile cha Mungu kisipite, au Mungu yuko langoni kuzuia cha shetani kisipite. Na tujue ya kwamba lango kama lango haliwezi likamzuia mtu yeyote, hata kama ni mzuri au mbaya, haliwezi likamzuia mtu. Lakini mlinzi aliyeko langoni ndiye anayeweza kuchagua kipite kipi au apite nani na nani asipite na kipi kisipite. Na ni kwa sababu mlango wenyewe hauwezi kuzuia. Sasa mlinzi anayewekwa langoni inategemea aliyemwajiri ni nani. Katika ulimwengu wa roho yuko Mungu aliye hai, na katika ulimwengu wa roho yupo shetani. Kama aliyewahi kwenye lango ni Mungu aliye hai, mlinzi aliyeko mlangoni ni wa Mungu aliye hai. Maana yake vya shetani haviwezi kupita. Lakini kama mlinzi, kama aliyewahi langoni ni shetani, maana yake vya shetani vitapita, kwa sababu mlinzi atakayekuwa mlangoni ni wa shetani. Kwa hiyo ni lazima tujue tunaposema juu ya vita malangoni, nia yetu kubwa tunataka Mungu aliye hai ndiye akae kwenye lango. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Mungu aliye hai yeye ndiye akae kwenye lango, na tunataka yeye amiliki langoni, ili shauri lake ndilo lisimame katika maisha yako, katika maisha yetu, kwa kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Lakini tukaona mwanzo wa mwaka ni lango, mwezi wa kwanza wa mwaka ni lango. Na kama mwezi wa kwanza wa mwaka ni lango, Maana yake saa hii tunapozungumza hapa tuko langoni. Mwambie jirani yako uko langoni. Na katika hili lango ambalo tupo lazima akae Mungu aliye hai. Katika hili lango ambalo tupo tutahakikisha kwenye madhabahu tunaomba mpaka akae hapo Mungu aliye hai, ili mwaka huu wa 2022 vya Mungu vipite na sio vya adui. Washindi ungempigia Bwana makofi mengi. Kanisa, haleluya. Na hilo ndio lililotuweka hapa katika mwezi huu kuomba. Maadamu Mungu ameturuhusu kusimama hapa na kuomba, Mungu atamiliki lango la mwaka 2022. Lakini tukaona sifa ni lango. Mwambie jirani yako sifa ni lango. Na tulizungumza kidogo kwa habari ya sifa ambavyo ni lango. Na jioni hii nataka tusome mistari michache hapa, angalau tuweke ufafanuzi zaidi. Tuliweza kujadili na watumishi kadhaa, tukaona kuna jambo Mungu anataka kusema hapa zaidi ya pale tulipoishia asubuhi. Kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 18. Isaya mlango wa 60 mstari wa 18. Biblia inasemaje pale? Isaya 60 mstari wa 18, naomba tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako na malango yako. Rudia tena hapo mwishoni, na malango yako. Kwa hiyo sifa ni mlango, sifa ni lango. Sifa yoyote ambayo mtu anapewa iliyo njema, hiyo sifa ni lango, na inaweza ikawa lango la kupitisha kitu chema au kupitisha kitu kibaya kwenye maisha yako. Sifa inaweza ikawa lango ikaleta mema kwako. Sifa inaweza ikawa lango, adui akatumia hiyo sifa kupitisha vya kwake katika maisha yako. Okay. Danieli mlango wa 6 mstari wa 3. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 na ule mstari wa 3. Nataka tuangalie pale kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 3. Hebu tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Basi Danieli huyo alipata sifa. Hebu sema alipata sifa. Sema tena alipata sifa. Alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Tuendelee pamoja. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Maana yake alipopata sifa kuliko mawaziri na maliwali, ile sifa ilimletea cheo, ile sifa ilimletea nafasi fulani katika maisha yake. Lakini kupitia sifa ile ile ambayo aliipata, alienda kwenye tundu la simba. Sifa ile ile aliyopata Danieli, Mfalme Dario aliazimu kumweka juu ya vitu vyote. Lakini sifa ile ile mawaziri na maamiri wakapambana naye, akapelekwa kwenye tundu la simba. Ashukuriwe Mungu aliyemtetea akabaki hai. Kanisa, Bwana asifiwe. Sifa ni mlango. Unaweza ukapitisha kitu kizuri au ukapitisha kitu kibaya kwenye maisha yako. Samueli wa kwanza mlango wa 18. Samueli wa kwanza ule mlango wa 18 mstari wa 7 tutasoma mpaka ule mstari wa 9. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 18 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 9. Nataka tusome wote kwa pamoja pale. Kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari wa 7 mpaka wa 9. Hebu tusome sasa wote kwa pamoja. 1 2 3. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kwa nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Emsema tangu siku ile. Kwa hiyo Sauli alipoona Daudi amemuua Goliati, pamoja na kwamba Goliati alikuwa anawasumbua na kutukana jeshi la Israeli, alipomuua Sauli alifurahi kwamba tumepata ushindi, na hakuwa ametengeneza chuki bado dhidi ya Daudi. Lakini Biblia inasema walipotokeza wale wanawake wanacheza, wale wanawake wanamsifia Daudi na kusema Daudi yeye Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Biblia inasema kuanzia hapo, kuanzia siku ile Daudi alipopata sifa, Sauli alianza kumwonea wivu na kumchukia. Maana yake sifa ilimletea Daudi vita. Na ukifuatilia utaona kuanzia siku ile ambayo Daudi alimuua Goliati hajawahi kutulia mpaka Sauli alipokufa. Kwa nini? Sifa. Mwambie jirani yako sifa. Unapoona umesifiwa usijisahau, omba. Unapoona mtoto wako amesifiwa usijisahau, omba kwa ajili yake. Unapoona umefanya kazi ukasifiwa, omba kwa ajili yako. Unapoona umemtumikia Bwana watu wakamuona Mungu wakakusifia, omba kwa ajili ya hicho kipawa au hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu kupitia hiyo sifa inaweza ikaua huduma yako. Wangapi tunaelewana kwenye madhabahu hii? Kanisa, Bwana asifiwe. Unapopata sifa kuwa makini sana. Unapopata sifa juu ya maisha yako, ukipata sifa kwenye kazi zako, unaposifiwa juu ya uchumi wako, unaposifiwa juu ya maendeleo mazuri ulionayo, unaposifiwa juu ya huduma yako, inaposifiwa karama yako, ombea hiyo karama. Kwa nini? Kwa sababu sifa ni mlango. Sifa ni mlango. Ni watu wengi sana ambao wakishasifiwa wanapoteza mwelekeo. Wakishasifiwa na mtu akaambia kwa kweli umehubiri vizuri, kwa kweli umeimba vizuri, kesho hata kwenye praise anakuja muda anaotaka, na mpaka mumpigie simu, ndio lazima mnitafute kwa sababu mimi. Hebu tupungiane kwanza, kitu gani kimembadilisha? Mwambie jirani yako sifa tu, mwambie tena sifa tu. Mtu anaweza akaambiwa umehubiri vizuri, nikaambiwa Mushi, kwa kweli umehubiri vizuri, na nikatoka hapa nikaona msumeno, hakuna nani anayeweza kuhubiri kama mimi. Ni sifa inaweza ikapitisha kiburi kwa mtu, lakini ni sifa inaweza ikapitisha unyenyekevu kwenye maisha ya mtu. Washindi sema amen. Wapendwa, haleluya. Ukiambiwa wewe ni handsome, hiyo ni sifa, na inaweza ikaleta uharibifu au ikaleta jema kwenye maisha yako. Dada yangu, ukiambiwa wewe ni mzuri, uzuri ni sifa, na kama ni sifa inaweza ikapitisha vizuri au ikapitisha vibaya. Ombea sifa yako. Tupungiane wana wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni lazima tuelezee jambo hili namna hii, ili angalau unapoona sifa zimeanza kutoka ujue ndio unahitaji kwenda madhabahuni zaidi kuomba, kwa sababu unahitaji sana neema ya Mungu kwa wakati huo. Kwa sababu wakati ambao hakuna mtu anayekuambia chochote, ulikuwa unaona kama vile unachokifanya hakuna anayekiona, lakini siku atakisema mtu, unaweza ukajikuta ndani yako kumeingia kiburi. Lakini tunasema kwa neema ya Bwana, katika madhabahu. Sifa haitakuletea mabaya. Sifa yako acha Mungu aitumie kwa ajili ya kukupeleka pale ambapo amepakusudia. Na Mungu akutambulishe kama Danieli alivyotambulishwa kwa Dario, mpaka Dario akaazimu kumweka nafasi ya juu kwa maliwali na mawaziri. Kanisa la Mungu, haleluya. Andika jambo la pili. Tulikuwa tunazungumza tu kumalizia lile jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka tuangalie juu ya Kutoka 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka ule mlango wa 12 tuliosoma, mstari wa kwanza na wa pili. Katika hii mistari ya Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema na Musa akimwambia, Bwana akanena na Musa, anamwambia katika nchi ya Misri, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Nataka utusikilize kwa makini hapa. Mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Andika jambo la kwanza hapa. Jambo la kwanza, wakati Mungu anazungumza na Musa kwa sentensi hii, ni kama alikuwa anafuta miaka yote walioishi wana wa Israeli kule Misri. Ni kama alikuwa anaifuta ile miaka yote waliokaa wana wa Israeli kule Misri, na tunajua walikaa miaka 430. Kwa hiyo wakati Mungu anawafata, anawaambia mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa lugha nyingine, ninafuta miaka yote ya mateso mliokaa Misri, ninaanza kuhesabu kwa upya miaka yenu ya maisha, kwa sababu ile miaka 430 mlioishi Misri hakuna kitu mlichokifanya kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo naanza kuhesabu kuanzia leo. Mwezi huu utakuwa ni mwezi wa mwaka, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa mwaka katika maisha yenu. Kwa hiyo la kwanza ni kama Mungu alikuwa anafuta miaka 430 ya mateso. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mpaka Mungu kuambia hii sentensi, kuna mahali walipita. Mpaka Mungu kuambia hii sentensi ya hapa, kuna mahali walipita. Na ndio maana hata akafanya hayo maamuzi ya kufuta miaka 430 ya mateso. Wana wa Israeli hawakuwa na maisha mepesi. Hawakupita kipindi chepesi cha miaka 430. Haikuwa miaka mepesi kwao. Waliteseka katika ile nchi. Walifanya kazi ngumu katika ile nchi. Yako mambo magumu yaliyotokea kwenye maisha yao. Lakini Mungu alipotokea, anawaambia mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, na ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu katika maisha yenu. Lakini jambo la tatu nalotaka tuandike pale, baadaye nataja haya matatu kwa sababu tunavyoendelea utayaona yakitokea katika somo. Jambo la tatu, ili mwezi ule uwe ni mwanzo wa miezi kwao na uwe ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwao, walikuwa na kazi ya kufanya. Ili uwe ule mwezi uwe kama Mungu alivyowaambia, walikuwa na kazi ya kufanya. Kuna kazi waliokuwa nayo waliopaswa kuifanya ili ule mwezi uwe ni mwanzo wa miezi kwao. Ngoja tuende taratibu hapa, watu wa Mungu. Taenda taratibu kabisa na tutazungumza vizuri kadri tunavyoendelea.
Unapotamkiwa neno kwenye maisha yako kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana, katika ulimwengu wa roho lile neno limeshaandikwa, na katika ulimwengu wa roho kile kitu kinahesabika kama kimeshatokea, lakini kwako kwa jinsi ya nje inawezekana bado hakijaonekana. Unaweza ukatamkiwa hapa tabasamu tena. Tumetamkiwa kabisa mara nyingi, sio mara moja. Tabasamu tena, utatabasamu tena. Wangapi walipokea huo unabii juu ya maisha yao? Mwangalie jirani yako, mwambie, lakini ili utabasamu una kazi ya kufanya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lile neno liko katika ulimwengu wa roho. Hajasema uongo. Mungu hajasema uongo, utatabasamu, lakini kuna kazi ya kufanya. Wana wa Israeli, Mungu anawaambia mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, na utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Waambie wana wa Israeli kazi ya kufanya imeanza. Kwa hiyo maana yake huu mwezi sawa utakuwa ni mwanzo wa miezi kwako, lakini sio bure tu, una assignment. Na katika kitu ambacho watu wengi hatupendi ni assignment, ili tupate neno lililotamkwa juu ya maisha yetu. Assignment tunayopewa wengi hatufanyi. Wengi tunatamani tukishaambiwa utatabasamu, pokea. Ukishapokea unaamini kwa jina la Yesu, hapa nimeshapokea, nitatabasamu. Mwambie jirani yako, gharama kwanza, gharama. Hebu tupungiane, pigie Bwana makofi mengi mengi. Lakini mimi na wewe, sijui kama una imani tulio nayo, lakini na imani neno lililotamkwa hapa litatimia kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wana imani hapa? Wangempigia Bwana makofi kwanza hapo. Ukiangalia pale, anamaliza kuwaambia mwezi huu ni mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, ule mstari wa pili, mwanzo wa miezi kwenu. Na anasema utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Angalia mstari wa 3 wa kitabu cha Kutoka 12. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo. Ukisoma pale utaona assignment. Na akawaambia siku hiyo mwana wa Israeli asiwe nje ya nyumba yake, kila mmoja awe ndani na wachinje. Kama kuna sehemu ambayo ni wachache, waungane na familia nyingine ili angalau wawe pamoja. Atakayekuwa nje ya hiyo nyumba na yeye mzaliwa wake wa kwanza anakufa. Wakapewa masharti. Mwambie jirani yako, vigezo na masharti kuzingatiwa. Wakapewa masharti ili mwezi huu uwe mwanzo wa miezi kwako, lazima ufanye 1, 2, 3. Wengi tunabakiki na hili neno mwanzo wa miezi kwangu, mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwangu. Tunakuuliza, umepewa kazi gani? Hapana, Mungu hajanipa kazi, ila ameniambia mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwangu. Mwambie jirani yako, hakuna ahadi isiyo na kazi. Hebu tupungiane kanisa la Bwana. Na ndio maana tunafundisha katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Sasa unisikilize kwa makini tena. Tunaposema mwanzo wa miezi, tunaposema mwanzo wa miezi, usitafsiri kama kwamba ni tunazungumza huu mstari kwa sababu ni January. Usitafsiri namna hiyo. Tunaposema huu ni mwanzo wa miezi kwako, mwezi wa kwanza wa mwaka kwako, usitafsiri tunakuambia hivi kwa sababu ni January. No. Hili neno tunazungumza juu ya new season kwenye maisha yako. Tunazungumza juu ya majira mapya. Mungu anaweza akaja kwako mwezi wa 8 akakwambia mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwako na ni mwanzo wa mwaka katika maisha yako. Kwa lazima tuweke sawa hapo, kwa sababu mwingine nilivyosoma huo mstari anasema huo mstari unaendana kabisa na January. Sio kwa sababu ni January, ila tunazungumza juu ya mwanzo wa season. Unapopita kipindi fulani cha maisha yako, Mungu anapotokea kwako kwa ajili ya kuanza kitu kipya, lazima akwambie yale yaliyopita nafuta, nataka tuanzie hapa na wewe nikupeleke pale ambapo umepakusudia. Washindi sema amen. Na katika madhabahu hii tunaona wapo watu ambao Mungu anafuta yale waliopitia ya nyuma, anataka kuwatangazia jipya mbele yao, na anawaambia huku nyuma miaka 430, wanangu achaneni nayo hii. Sasa hivi ninazungumza juu ya 2022 ambayo ndani yake kuna siku isiyo na jina ninaiona kwako, ambayo Mungu atakuambia mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwako. Wakati ambao pengine hata wewe unawaza hili jambo litaisha lini, haya maisha yatakuwaje, kuna mstari utachorwa mahali ambao utaonyesha wazi kabisa tofauti ya maisha ya huku na maisha ya huku. Ukiona huo tofauti, ujue kuanzia pale mwanzo wa miezi kwako. Wako wapi wanaotuelewa katika manasema pokea hiyo neema ya Bwana. Washindi sema amen. Unaweza ukalia ukalia ukalia, alafu ghafla kikaja kicheko. Ukiona kicheko, mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwako. Sasa mbaya zaidi, ngoja nisogee karibu na wewe. Mbaya zaidi, watu wengi Mungu akishabadilisha season, tunabaki na mawazo ya last season. Nimetumwa kukuambia yaliyopita yaache yapite huko, let it go. Usiingie na vya zamani kwenye majira mapya. Kama Mungu mwenyewe hakuruhusu wana wa Israeli wavuke bahari ya Shamu na wa Misri, wewe unawapeleka wapi wa Misri? Hebu tupungiane wana wa Mungu. Mungu hakuruhusu wana wa Israeli walivuka wao, wa Misri wakawafuatilia nyuma, wasijue wale watu wameshaambiwa mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Hawakujua kwamba wale watu wako new season, new season, new people, new war. Hawezi ukapigana vita ya miaka 30 iliyopita upigane leo. No, hata vita yako itakuwa ni ya viwango, kwa sababu utakuwa uko kwenye majira mapya ya maisha yako. Wako wapi washindi wanaotuelewa hapa? Mpungie jirani yako, mwambie mwezi huu. Mbona umwambie? Mwambie mwezi huu. Ninawaangalia hapa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya redio na wale wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, ninaona wazi kuna mtu ambaye lazima tu Mungu atamwambia now, futa vya huku, tunaanzia hapa kwenda huku. Mwanangu, sahau yaliyopita. Mwanangu, sahau ulipoanguka, kwa sababu utasimama tena. Wakati huo Mungu anakuambia no, usiogope, kuna mahali nilikubeba mwenyewe, ndio maana upo hata leo. Kuna mahali ilibidi nikutetee. Walikucheka sana, vyatosha. Walikuona huna maana, vyatosha. Nimetokea. Mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Na ninaona huyo mtu hapa, ninamuona huyo mtu hapa ambaye ataona mstari sahihi, mstari unaoonekana kati ya maisha ya huku na maisha ya huku. Sasa unisikilize. Mungu akishakutangazia mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwako, maana yake anahakikisha na yaliyopita yote unatakiwa na wewe uyasahau ndani yako. Kuna watu mnaniangalia hapa, mko mwaka 2022 but your mind iko 2021.
Watu wanasema Yesu wangu, Yesu, ningekuwa mbali basi tu, yani corona, yani nisingepitia pale, ningekuwa mbali. We mtumishi hujui mahali nilikopita. Yani yuko 2022, yuko anazungumza habari za 2021. Tukizungumza 2021, zungumza habari za ushuhuda. Acha kuzungumza habari ya mahali uliposhindwa. You cannot change yesterday, but you can do something today for your tomorrow. Unaweza ukabadilisha jana yako, lakini unaweza ukabadilisha, ukaamua kitu leo, ukabadilisha kesho yako. Hauna tena jana, moto wa jana leo ni majivu tayari. Tuna uwezo wa kufanya kitu leo ambacho kitabadilisha kesho. Hata kama walikucheka jana, hiyo ni jana, let it go. Hata kama walikuona una maana mwaka jana, huo ni mwaka jana. Mwaka huu tutatabasamu tena. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Kanisa, haleluya. Na ninaona watu ambao watakutana kona zile zile walizokuwa wanakutana, but with different position. Wanakutana ambia hi, morning. Umezoea kumsalimia morning, yuko anauliza wali maharage wa buku. Na wanamjua mama ntilie, akifika tu kama kawaida. Mimi sijasema kitu. Kanisa, haleluya. Kama kawaida, anashangaa siku hiyo, wanashangaa unapita korido ile ile, halafu wanashangaa siku hiyo uendi pale, unaenda mahali pengine. Kwa nini? Uko kiwango kingine. Sijui ni wangapi wanaelewa kitu tunachosema hapa. Upo kiwango kingine, sio kile cha zamani. Ninaona watu ambao walikuwa hata hawaalikwi kwenye vikao vya familia, hata kama kuna michango hawaambiwi sana, kwa sababu wanakuambia sasa tukikwambia we unatoaga nini? They know you. Oh. Wanakujua. Lakini ninaona hao watu kikitokea kikao na ni siku kikao cha mwisho wamekwama milioni 5, alafu na wewe kikao cha mwisho ukatokea, wakakwambia hey, na wewe umekuja, asi afadhali utuchangie kidogo ili angalau tuone tunapunguza. Kwani imebaki shilingi ngapi? Milioni 5. Tuonane kesho asubuhi. Koma, koma kabisa, wakome. Ninatangaza kwenye hii madhabahu new season kwenye maisha yako. Na tunawaambia kwa neno la Bwana, kama uko tayari kuingia new season na kusimama kwenye lango, hakikisha unafata vigezo na masharti. Pungiane watu wa Mungu. Tunaona watu ambao maisha yao yanaenda kuchange, maisha yao yakibadilika, hali zao za kiroho, uelewa wao wa neno la Mungu ukibadilika, jinsi wanavyomjua Mungu wao wakichange, huduma zao zikibadilika, utoaji wao ukibadilika, kazi zao zikibadilika, uchumi wao ukibadilika, biashara zikibadilika. Tunaona watu ambao hata katika ofisi zao panabadilika, kila mahali pakibadilika. Kwa nini? Mwezi huu Mungu amechora mstari, Mungu amechora mstari, anasema huyu ni wa mwaka jana na huyu ni wa mwaka. Pokea your name. Washindi wako wapi kwenye madhabahu hii? Acha tukutangazie waziwazi, you will never be the same. Haiwezekani. Hata kama we ni mtu wa namna gani, hata kama adui alikushika kiasi gani, Mungu hawezi kukuacha namna hiyo. Unaye Mungu aliye hai. Pigie Bwana makofi mengi. Sasa wakifikiri Mungu wako haoni, Mungu wako anaona. Wakifikiri Mungu wako hakusikii, Mungu wako anakusikia. Wakati naomba kuja hapa, Mungu akaniambia nikuambie hivi. Kuna watu ambao Mungu amehakikisha habari yako mbaya imeenea. Amehakikisha hali yako mbaya kila mtu anaijua. Umenuka kila mahali. Kila mahali wanakujua hali yako. Wanajua kabisa huyu hamna kitu. Na wameweza kutumiana na message na wameweza kuzungumza walivyoweza kuzungumza.
Mungu akaniambia nikuambie hivi, kwa kuwa wamejua vizuri hali yako, alikuwa anasubiri waijue, ili atakapobadilisha mambo wajue pia. Na atakapoenda kubadilisha mambo, anabadilisha double touch anointing. Hakubadilishi kawaida. Wanadamu wangekupigisha hatua moja. Ninawaona watu ambao watapewa vitu ambavyo hawaja qualify, hata hawaelewi wamefikaje, hata haelewi amepataje. Utapata nafasi ambayo hujawahi kuqualify. Wako wapi washindi wanaonielewa? Nasema pokea hiyo neema ya Bwana. Utapewa position ambayo you never, hata usingekaa uqualify kukaa pale. Kwa nini? Ni Bwana mwenyewe anakuweka hapo. Washindi sema amen. Wapo watu habari zenu mbaya zimeenea. Si Mungu anazungumza na nani? Lakini habari yako mbaya imeenea. Hali yako kila mtu anaijua. Na wameshakurank kwenye level fulani hivi. Wameshakuweka kwenye ile level, wameweka na limit, wamechora na mpaka kwamba huyu hatunaye zaidi ya hapa, huyu tunaye mpaka level hii. Kwa hiyo nafikiri tusimsumbue sana. Kwanza sina hakika kama yuko sawa, anapita pagumu, maisha yake ni magumu. Wakiamini kama vile Mungu wako haoni ukiwa unaomba, haoni ukitoa sadaka unavyopata, haoni ukiwa unaliitia jina lake. Hivi unafikiri mifungo unayofunga huyo Mungu ni wa namna gani asiyeona? Unafikiri kweli unavyoomba namna hiyo? Unisikilize mtu wa Mungu, katika maisha yako, my God, katika maisha yako usipambane na mtu ambaye anapigaga magoti madhabahuni, haongeagi na watu. Usipambane na mtu ambaye ukimsema vibaya yeye anakusema kwa Mungu. Mtu wa namna hiyo Mungu wake atatokea na kumpigania saa ambayo wote amwamini imekuwaje. Na nimetumwa kukuambia wewe ambaye habari zako zimeenea, kama zilivyoenea mbaya, njema zaja nazo zitaenea hivyo hivyo. Watu wale wale waliopeleka taarifa mbaya ndio hao hao watakaopeleka habari zako njema. Na tunamsihi Mungu waishi miaka mingi. Nani anayesema waishi tu, waishi, waishi waone kanisa? Haleluya. Kwa hiyo nakuambia katika madhabahu hii, Mungu akishakutangazia mwanzo wa miezi kwako, maisha yako yanaonekana wazi. Kati ya huku na huku tunaona utofauti. Na ndio maana tumetumwa kwa neno la Bwana kukwambia utofauti utaonekana. Narudia tena, utofauti utaonekana. Lakini turudi hapa, turudi kidogo. Ipo gharama ya kulipa. Ipo gharama ya kulipa ili uweze kupokea kilichotamkwa juu ya maisha yako. Na tunatamani Mungu atufundishe kwa kirefu sana hii habari, kwa sababu tumeona katikati ya kanisa la katika mwili wa Kristo, watu wengi sana tunaamini ahadi ya Bwana ikishatamkwa inatimia saa hiyo hiyo, kwamba ukishatamkiwa usiogope, Mungu atakuinua. Wengi tunaamini kesho asubuhi ananiinua. Ikitokea kesho asubuhi akakuinua, ujue saa yako ya kuinuliwa ilishafika tu. Mwingine anaamini akishatamkiwa neno jema juu yake haliwezi likatokea baya hapo katikati. Na tutaona kwenye maandiko watu ambao walishatamkiwa mema, ulishatamkwa unabii mkubwa juu yao, lakini bado wakapita kipindi kigumu cha maisha yao, lakini baadaye ule unabii ukatimia.
Walipotamkiwa neno la kinabii la kifalme kwenye maisha yao. Kwa mfano, tunapoangalia juu ya habari ya Elisha wakati wa njaa ya Samaria, Elisha alisimama akatamka akasema, majira kama haya kesho asubuhi kipimo cha unga mzuri kitauzwa langoni mwa Samaria. Ameshatamka lile neno la kifalme la kinabii juu ya uso wa nchi. Lakini pamoja na lile neno, watu wanakula mavi ya njiwa, watu bado wanakunywa supu ya vichwa vya punda. Lakini neno limeshatamkwa. Kuna assignment iliyotakiwa kufanyika ili lile neno liingie kazini na kufanya kitu kwenye maisha ya wale watu, na ule muujiza utokee kesho yake asubuhi. Na tutakuja kuona hapa. Kwa hiyo mtu unayenisikia na wewe uliyeko hapa, unahitaji kuelewa vizuri jambo hili. Ninajua Mungu kupitia watumishi wake, hata wewe mwenyewe amekuahidi vitu fulani kwenye maisha yako. Tunakuhakikishia kwa neno la Bwana, Mungu sio muongo. Narudia tena, Mungu hajawahi kusema uongo. Katika kitu ambacho Mungu hawezi kukuambia uongo, hawezi kudanganya. Akikwambia nitakupa, atakupa. Lakini lazima ujue, baada ya kukuambia nitakupa, alisema nini kingine? Ngoja tusogee taratibu. Mungu akishakwambia, akikupa ahadi, usikimbie. Subiri kwanza akupe kazi ya kufanya, ahadi hiyo itimie kwako. Narudia tena, Mungu akikupa ahadi, usikimbie na ahadi peke yake, lakini rudi pia uangalie vigezo na masharti ya kuipata ile ahadi yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Ngoja niwape mfano mmoja wa kwangu. Nilipokuwa nasoma chuo, Mungu aliniahidi kitu kizuri sana katika masomo yangu mwaka wa mwisho. Na akaniambia nitakupa, nitahakikisha umefaulu vizuri, umeshika nafasi nzuri. Na akanipa ahadi kubwa sana nikiwa mwaka wa kwanza. Aliponipa ile ahadi akaniambia, lakini ikiwa utanitumikia na utaishi maisha matakatifu, na ikiwa utafanya kama vile nilivyokusudia ufanye, ndipo hili jambo litatokea kwako. Mtumishi wa Bwana, nikaendelea kumtumikia Mungu. Ujana ukatuvamia. Tupungiane kwanza. Ujana ukatuvamia. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Baba Kimaro. Bwana asifiwe. Ujana ukatuvamia, anaweza akakupigia simu kwambia, dogo uko wapi? Hakikisha unajitunza nafsi yako. Saa hiyo niko kwenye mahusiano. Nikamwambia baba, niko kwenye mahusiano. Mahusiano yapi dogo saa hizi? Soma. Yale mahusiano niliyoingia sikuomba sawa sawa niweze kuingia. Kwa hiyo niliingia nje ya mapenzi ya Mungu nikiwa mwaka wa 3. Mungu akanifuata akaniambia, kwa kuwa haukufata nilichokuambia, nimefuta. Nikarudi kwenye toba, Mungu naomba unisamehe. Akamwambia good luck, hilo tulishamaliza. Omba jambo lingine. Kukusamehe nimekusamehe, lakini adhabu sikusamehe. Kama mnafikiri labda kilichoandikwa cha Musa ni Musa peke yake, niulizeni mimi. Niliomba nikafunga 3, 7, 14, 21, 40. Ulishawahi kufunga na 70. Lakini akasema sikupi, na akaninyima.
Project nilifanya vizuri research. Semester ya mwisho akanipa B. Na wale mnaelewa watu wa Mungu, ukipata B plus ya project imekupeleka wapi? Na alininyima max moja tu, akaniambia nimekunyima moja ili ikuume, na nakunyima moja ukose GPA ya first class, ukome. Na nilikoma. Mwambie jirani yako kuna vigezo na masharti. Lakini katika vitu ambavyo wana wa Mungu hatutakagi kusikiliza ni vigezo na masharti. Tunapenda kusikia ahadi, tunapenda kusikia napokea na iwe kwangu e Bwana, lakini iwe kwako kivipi? Tumetumwa kwenye madhabahu hii, mimi ni mwalimu, tutafundisha mpaka uelewe. Wangapi wako tayari kukaa kwenye hilo darasa? Kama unataka kuona neno lililotamkwa juu yako likitokea, kuna vitu unahitaji kuelewa hapa, na ukivielewa, kuna mambo ambayo kwenye maisha yako ulifikiri kama Mungu amekusahau. Hajakusahau. Wewe ndio umuelewi Mungu. Ukimwelewa Mungu utasikia, utaelewa kwa nini tunakuambia hatuna mashaka na Mungu alichosema. Nasi tunakutamkia kwa neno la Bwana, Mungu akupe kuelewa ili uweze kupokea ile ahadi aliyokuahidi katika maisha yako. Wako wapi washindi walioelewa siku ya leo? Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo. Na wewe uliyeko kwa njia ya redio, nataka tuombe kwa dakika chache. Leo angalau tumejifunza mambo mengi hapa. Endelea kuyatafakari. Ahadi ya Mungu haiji peke yake, inakuja na assignment. Wengi tukishasikia ahadi tunaondoka, hatusikilizi kazi na kitu cha kufanya au vigezo na masharti. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako, ninaomba unisamehe kwa sababu e Bwana, yako mengi uliyoahidi, mengine sijayaona bado kwa jinsi ya mwili. Wakati mwingine nimekulaumu wewe kama vile unisikii, lakini kwa jina la Yesu ninaomba toba. Inawezekana tatizo liko kwangu nami sikujua, kwa sababu uliponiahidi sikurudi kwako kujua vigezo na masharti na kuijua kazi ya kufanya ili nipate. Kwa jina la Yesu, fungua akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Kwa jina la Yesu, nifunulie na akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Kwa jina la Yesu. E Yesu, enda nami, enda nami na kutaka wewe na nguvu zako katika mwanzo huu kwenye lango hili la mwaka 2022, ninakutaka wewe na nguvu zako. Nenda nami Bwana. E Yesu, nenda nami. Yesu, nenda nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe, Mungu nisamehe. Yumkini nimekulalamikia sana, lakini kumbe uliponiahidi sikurudi tena. Niliondoka tu na ahadi nisipojua assignment, wala sikujua cha kufanya, wala sikujua masharti. Maana tunaposoma kwenye Biblia Ipo gharama yake ya hilo neno kutokea na kutimia. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba Elishadai, uturehemu mtakatifu, uturehemu mtakatifu. Wakati mwingine tunaona neno linalotamkwa litatimia tu kirahisi rahisi, tunaacha kuwa serious na hilo neno. Baba, uturehemu. Hebu nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu ulioko hapa, paza sauti yako, omba toba, omba toba, omba toba. Yumkini ungekuwa ulishasogea, yumkini huduma yako ingekuwa ilishasogea, yumkini ungeshatambulishwa na Bwana. Inawezekana kabisa hali yako ya kiroho isingeendelea kuwa hivyo. Inawezekana uchumi wako kuna mahali ungeshasogea kibiashara, kimaisha, lakini kuna namna ambayo haujawa serious na neno ambalo Mungu analitamka kwako. Omba rehema mbele za Bwana. Wakati mwingine alikuambia ukapuuzia. Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea.
Endelea kuomba tu mbele za Bwana. Baba uturehemu, Jehova urehemu, e Bwana, tunajinyenyekeza mbele za uso wako Jehova Kristo Yesu, Elishadai Adonai, umejivika haki, umejivika utakatifu, umejivika uweza. Jehova Kristo Yesu Nazareti hai, tunatubu mbele zako e Mungu Mwenyezi, hizo baraka, hizo ahadi, e Bwana, hiyo neema yako kutumika Jehova, kupata makusudio yako hivi hivi haiwezekani pasipo kutubu na kuungama na kupata ondoleo la dhambi. Baba urehemu, Baba urehemu. Ndipo Danieli akaja mbele zako alipogundua ya kwamba yapo majuma 70, zipo tena siku ambazo zijazo katika uharibifu, akajinyenyekeza mbele zako e Bwana, akiomba toba, akiomba rehema. Wewe ndiwe pekee Jehova, umsikie huyu mama kwenye hii radio, Rabi TV, YouTube online. Baba walioko hapa, usikie maombi yetu e Bwana. Baba urehemu, uliutoa uhai wako Jehova, tupate ondoleo la dhambi, si kwa sababu yoyote e Bwana, ili tuweze kupaingia patakatifu papatakatifu pako. Nawe ndiwe pekee unayesema kwa kadiri hii Kristo Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora. Baba, tunajua uovu waweza kusimamisha agano lisilofaa. Damu yako itakasayo, damu yako ioshayo, kwenye hiyo madhabahu yako e Bwana, kuna bakuli ya damu ya mwana kondoo lioshayo dhambi e Bwana, lifutayo kabisa hilo kumbukumbu Jehova. Yawezekana kabisa tulikosa kwa fikra zetu pasipo kujua e Bwana, matendo yetu yakawa chukizo mbele zako, lakini wewe ndiwe pekee usemaye, mimi ndiye niafutaye makosa yako, wala sitayakumbuka tena. Baba, katika utukufu wako ndio unayesema e Bwana, unatusamehe dhambi zetu kwa ajili yako wewe mwenyewe e Jehova Kristo Yesu wa Nazareti hai. Dhambi hii e Bwana iliposimama, malango yote yamefungwa. Baba, tunajitupa kwenye madhabahu yako, na wewe urehemu e Bwana, katika utukufu wako, katika damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, inua tena mikono yako juu, mwambie Bwana, enda nami, mwambie tu, mwambie Baba, katika jina la Yesu. Bado tunaendelea kuomba katika madhabahu hii. Enda nasi e Bwana, enda nasi e Bwana, enda nasi e Bwana. Nenda na huyu baba, nenda na huyu mama, nenda na huyu kijana pamoja nasi, nenda nasi kwa neema yako Mfalme. Baba, usipoenda nasi hatuna mahali tunaweza kufika, hatutaweza kufika pale ulipotaka. Baba, nenda nasi kutufundisha, nenda nasi katika maisha yetu mwaka 2022.
Utakapotoa mguu wako ndipo tukanyage hapo, e Bwana. Utakapoutoa mguu wako ndipo hapo tukanyage, e Bwana. Nenda naye katika kazi yake, nenda naye kwenye hii biashara, nenda naye katika ndoa, nenda naye kwenye huduma, nenda nasi katika utume huu, nenda nasi e Bwana, nenda nasi. Inua mikono yako, mwambie tu Bwana, nenda nami, mwambie nenda nami, nakutaka wewe na nguvu zako, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Nakutaka wewe katika maisha yangu, wewe na nguvu zako, wewe na nguvu zako, wewe na nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana hautanyamaza wala kutupungukia. Sikia toba yetu, sikia maombi yetu ya kukuomba. Enda nasi e Bwana, enda nasi El Shaddai, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Pigie na Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Basi naomba ushike sadaka yako nzuri tunaenda kuitoa mbele za Bwana jioni ya leo, na kesho utakuwa ukiendelea kuomba toba mbele za Mungu. Inawezekana sisi wenyewe ndio tunajicheleweshea kupokea kile ambacho Mungu ameshakitamka kwenye maisha yetu. Shika sadaka yako nzuri, utaendelea kuomba toba na kumwambia Mungu nenda nami, na kumwambia Mungu nenda nami katika mwaka huu wa 2022. Na tunakuhakikishia kwa neno la Bwana, tunaona lipo badiliko linakuja kwako kwa jina la Yesu. Lakini unahitaji kujua namna ya kukanyaga kushoto na kulia. Tusimame ukiwa umeshika sadaka yako nzuri, tunaenda kuitoa mbele za Bwana, na nimuulize mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Msumeno aweze kuomba kwa ajili yetu na kuachilia baraka kwa ajili yetu. Karibu.
Amen. Tafadhali kama umekaa naomba usimame na sadaka ambayo umeishika. Danieli alipojiliwa na malaika Gabrieli akaambiwa, nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Unahitaji kumwambia Mungu akupe akili upate kufahamu majira, nyakati, nini ufanye kile ambacho Mungu atakusudia kusema na wewe kwenye maisha yako. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako. E Yesu, hii sadaka ninaiunganisha kwenye madhabahu yako. Ninaomba e Bwana, sawa sawa na neno lako, e Yesu, unipe akili nipate kufahamu, unipe akili nipate kufahamu, unipe akili nipate kufahamu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ufahamu wangu ufunguliwe, ufahamu wangu ufunguliwe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika moja tu, mwambie Mungu, kama uliweza kwenda kwa Danieli ukamfungua akili yake apate kufahamu yaliyo makusudio yako, ndipo ukampa majibu ya kila alichokuwa anakiomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea mtoto wako huyu e Bwana, kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu, fungua ufahamu wake e Bwana, kwa neema yako ukemee hili bumbuazi ya akili e Bwana na moyo ndani yake Jehova, ambalo limemjaa, ameshindwa kufahamu kabisa majira na nyakati, mwezi wa kwanza kwenye miezi ya maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, mara kadhaa umesema naye e Bwana, lakini ameshindwa kutambua kabisa, kwa sababu ufahamu wake haupo na umefungwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sawa sawa na neno la Bwana, akili yako ifunguliwe, akili yako ifunguliwe. Bwana akupe akili upate kufahamu. Bwana akupe akili kwenye huduma. Bwana akupe akili kwenye maisha yako. Bwana akupe akili dhidi ya hicho kipawa. Bwana akupe kufahamu majira na nyakati, akusemezashe kwa neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ipenye ndani ya ufahamu wako. Hautaitwa zezeta tena, haitwa bumbuazi tena, haitaitwa mtu asiyefaa, asiyekuwa na akili.
Acha thamani yako ikapande katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sadaka na dhabihu hii mtoto wako aliyokutolea, e Bwana, akikusihia kwamba e Bwana umpe akili apate kufahamu yaliyo mapenzi yako na kusudio lililoko mbinguni kwa ajili ya maisha yake, na yaishi yale yote ambayo umekusudia yaishi hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote waseme amen. Simama upokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Damu ya Yesu Kristo ikunenee mema kinyume cha mabaya yote, uingiapo na utokapo, siku zote za maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ungemshukuru Bwana Yesu na uketi katika uwepo wake. Kwa niaba ya mchungaji baba yetu Daktari Eliona Kimaro, tunawashukuru watu wote ambao mlikuwa pamoja nasi kwenye ibada hii ya Evening Glory. Mungu awabariki sana wale ndugu zetu kwa njia ya radio. Tafadhali mnaweza kutoa sadaka na dhabihu zenu mbele za Bwana kwa namba ya Tigo Pesa 0675 111 555, 0675 111 555, M-Pesa 0744 145 144, 0744 145 144. Mungu awabariki sana, neema ya Bwana endelee kuwa pamoja nanyi. Tafadhali pale nje kuna nakala za diary tofauti tofauti, tafadhali jipatie nakala yako pale jengo la Kitega Uchumi. Lakini pia kuna nakala za t-shirt, Tabasamu Tena Smile Again, zinapatikana pale jengo la Kitega Uchumi. Mungu awabariki sana, neema ya Bwana endelee kuwa pamoja nanyi. Lakini mtu awaye yoyote popote pale alipo, kama anahitaji t-shirt au diary au kikombe, tafadhali unaweza kutuma SMS kwa namba hiyo iliyoko hapo kwenye screen yako, kisha utaletwa popote pale ulipo. Mungu akubariki sana. Sasa niwakaribishe, karibuni mumtolee Mungu sadaka na dhabihu, na ukimwambia Mungu asante kwa sababu amekupa akili ili uweze kupata kufahamu na yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Pamoja na wale ndugu zetu kwa njia ya radio, Rabi TV pamoja na TV online. Karibuni sasa mumtolee Mungu sadaka na dhabihu. Lakini kesho ni Morning Glory, tafadhali usiache kuungana pamoja nasi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Anatengeneza ushuhuda wangu, nimshinde adui kwa ushuhuda wangu. Anatengeneza ushuhuda wangu, nimshinde adui kwa ushuhuda wangu. Hilo ni neno. Oh, hilo ni neno. Anatengeneza nimshinde adui. Anatengeneza, anatengeneza, nimshinde adui. Hilo
Na kama ameshaondoka anaweza kuiona kwenye ofisi ya parish worker hapo kesho. Lakini kama uko